Wa kuwa na bima ya afya, na ndio maana tukasema matibabu bure, na tumefaidi kwa muda mrefu matibabu kuwa bure. Lakini tulipofikia hapa, ili tuweze kutoa huduma endelevu humu ndani, swala la bima ya afya haliepukiki, haliepukiki. Sasa hili nawaachia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera zao na mipango yao, lakini mimi natanguliza kusema kwamba swala la bima ya afya haliepukiki. Najua ndugu zangu, wapo watakaosema kwamba hiyo sio dhamira ya Mapinduzi, kwamba watu walipe kutibiwa. Lakini kwa maoni yangu, swala la bima za afya sasa hivi haliepukiki. Tujipange kila mmoja kuwa na bima yake ili tutibiwe vile ipasavyo, wa kuwa na bima ya afya. Na ndio maana tukasema matibabu bure, na tumefaidi kwa muda mrefu matibabu kuwa bure. Lakini tulipofikia hapa, ili tuweze kutoa huduma endelevu humu ndani, swala la bima ya afya haliepukiki, haliepukiki. Sasa hili nawaachia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera zao na mipango yao, lakini mimi natanguliza kusema kwamba swala la bima ya afya haliepukiki. Najua ndugu zangu, wapo watakaosema kwamba hiyo sio dhamira ya Mapinduzi, kwamba watu walipe kutibiwa. Lakini kwa maoni yangu, swala la bima za afya sasa hivi haliepukiki. Tujipange kila mmoja kuwa na bima yake ili tutibiwe vile ipasavyo.